Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, viongozi wa chama, naona wenye viti wangu, naona na viongozi wangu mbalimbali wa kichama, viongozi wa kiserikali, akina baba, akina mama, asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Naamini siku hii tulikuwa tukiisubiri kwa hamu kidogo, lakini leo Mwenyezi Mungu alhamdulillah ametuwafikisha, na ametuwafikisha imeambatana na jambo jingine kubwa tulilokuja nalo, tulilolifuatilia leo asubuhi, limeungana vizuri na hili, kwa sababu yote ni mambo yetu ya mambo ya mazingira. Lakini la pili, naomba ni washukuru viongozi wa serikali, ni washukuru viongozi wa jumuiya hii ya wazalishaji wa chumvi, lakini pia ni washukuru na viongozi wetu wa kisiasa wa chama kwa kuona hizi changamoto na wakatuarifu na wakataka tuje tuone ili tushirikiane katika kupata suluhu ya jambo hili au angalau kupunguza makali ya jambo hili. Na mimi nashukuru alhamdulillah kwamba nimekuja nimeona, maana tokea zamani nilikuwa na hadithi watu kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kwa kazi hii ya kutengeneza chumvi, lakini hali iko vipi? Na mimi sikujua kabisa, nikiri kwamba kwa hakika nilifikiria ni eneo labda dogo tu, lakini kumbe leo nimekuja nimeona kwamba ni mji mzima. Unaweza ukawa na mbunge wake, unaweza ukawa na wakilishi wake. Alhamdulillah kwa hili kuliendeleza. Lakini la pili, nashukuru kwamba nimepata fursa ya kuona fursa ambazo zipo kwa wananchi wetu kutoka katika hali hii ya dhiki ya maisha. Fursa kama hii ya utengenezaji wa chumvi na mazao yanayoendana nayo, maana hili linatoa fursa ya fursa nyingine nyingi ya ufugaji wa mazao mbalimbali ya baharini. Sasa nimepata kuja kuona fursa hiyo na kuona manake ni mwanzo wa kushirikiana na wengine katika kupata ufumbuzi na kuliendeleza eneo hili, kwa sababu tumefanya jambo hili na tunaendelea kulifanya, niseme kienyeji zaidi, lakini naamini kwamba ipo fursa ya kufanya jambo hili likafanyika kitaalamu zaidi, likafanyika kisasa zaidi, tukaongeza thamani ya kile kinachozalishwa na tukaweza tukapata tija kubwa zaidi. Na mimi niwaahidi kwamba elimu hii niliyoipata basi nitaitumia ili pa kuomba nitaomba, pa kupembejea tutapembejea, pa kushirikiana wengine tutashirikiana, lakini sasa mnichukulie kwamba na mimi ni mdau katika jambo hili. Hili lina sehemu nyingi kusema kweli, changamoto nilizoziona. Kwa mfano kama hili la barabara, niliuliza mimi na nilipouliza nikapewa jibu kwamba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Khalid alikuja mwaka jana hapa na akaahidi kwamba atafanya juhudi kupatia ufumbuzi hili tatizo tulokuwa nalo, lakini bahati mbaya halijatokea. Sasa niwaahidi kwamba hilo sasa limekuwa rahisi, kwa sababu kazi yangu ya msingi itakuwa ni hilo, kulifuatilia ile ahadi yake aliyoitoa yeye mwenyewe ili iweze kutekelezwa. Naamini serikali ina uwezo wa kulitekeleza hili, inahitaji tu umakini, inahitaji ufuatiliaji. Kwa hivyo hilo niwaahidi kwamba nitalifuatilia, na inshallah niwaahidi pia kwamba tutakapofika katika hili basi nitakuja hapa tutaelezana.
Lakini jingine, kuna hili suala zima la hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili ndio kama tulivyoelezwa, kuna sehemu ni ya kwetu, kuna sehemu ni ya wenzetu, kuna sehemu ni ya Mwenyezi Mungu. Ile iliyokuwa si ya kwetu, ya wenzetu nje, inajulikana kwamba dunia nzima sasa kama kuna tatizo kubwa ni tatizo la kuongezeka kwa kina cha bahari. Lakini tunaoathirika ni sisi wa visiwa vidogo vidogo, na hasa sisi maskini. Wapo wenzetu Waholanzi ni katika watu wanaoathirika sana, lakini wao wana uwezo, bahari wameisarifu. Sasa hivi imekuwa na tija ile kuongezeka kina cha maji, sisi kwetu sisi imekuwa ni tatizo. Kwa hivyo sehemu hiyo hatuwezi kuikabili sisi peke yetu, kwa sababu wanasema sehemu kubwa ni kwa sababu ya barafu huko Ulaya kuyayuka inaingia baharini, na kwa hivyo kina cha maji kinaongezeka. Lakini wanaosababisha ni hao wenye viwanda. Lakini kwa kupitia njia mikutano mbalimbali siku hizi ya mazingira, kama mmesikia mwaka huu kulikuwa mkutano ulikuwepo pale Dubai, mwaka jana ulikuwa Ufaransa, na kuna maazimio mengi ambayo yalitolewa ya namna gani baadhi ya nchi kufidia, hasa nchi maskini, kukabiliana na hili. Na sisi kwa kupitia utaratibu huo ndio huwa tunaomba fedha. Ofisi yangu ya makamu wa kwanza wa rais kupitia mamlaka ya mazingira na idara ya mazingira huwa tunaomba fedha. Tunaomba fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Tumefanya kule Unguja, tumefanya hapa Pemba Sipwese, tumefanya na huku Kiungoni vile vile na sehemu nyingine Msuka, na tunaendelea na baadhi ya miradi. Naomba niwaahidi kwamba inshallah na eneo hili watu wetu watakuja kuangalia, na mimi nitasimamia inshallah kuhakikisha kwamba tumepata fedha kwa ajili ya kuyatengeneza yale ambayo tunayaweza ndani ya uwezo wetu, kwa sababu watoaji wapo na pia na fedha wanazo. Inahitaji wakati mwingine tu namna gani mtachangamka katika kuzitafuta. Lakini kuna jingine hili la kufanya matengenezo kwa mfano ya haya matuta, yani miundombinu kwa ujumla ya uzalishaji wa chumvi. Nimeambiwa kwamba kwa sasa kusema kweli hali ni ngumu. Hali ni ngumu kwa sababu kina cha maji kimeongezeka, na kwa sababu kimeongezeka ina maana kutengeneza miundombinu hii kwa kipato chetu inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo katika mambo ambayo nitaomba waje wayaangalie ni hayo, kwa sababu ni sehemu ya athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kuna hili moja ambalo mmelizungumza na ambalo mimi limenifurahisha sana, suala la upandaji wa miti. Suala la upandaji wa miti ni muhimu, na sisi kama ofisi ya makamu wa kwanza wa rais tuna mpango tunauita mpango wa Zanzibar wa kurithisha Zanzibar ya kijani, na tuko kwenye maandalizi ya kutafuta fedha za kuutekeleza. Lakini mpango huu utashirikisha kuanzia tokea mtoto wa chekechea mpaka mtu mzima, vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali, anayetaka na nyinyi mkitaka mtashiriki. Tunachokitafuta sasa ni fedha za kuwasaidia wale ambao watakubali kushiriki, ili wawe na vifaa, wawe na nyenzo za kufanyia kazi, lakini pia tutawashindanisha nani kafanya vizuri zaidi, na inshallah atapata zawadi nono. Kwa hivyo ikitokea nyinyi katika wapandaji wa miti mtashinda, basi mambo yatakuwa mazuri. Mimi ni waahidi katika hilo. Lakini kubwa ni kwamba huu upandaji wa miti tunataka tuwaoneshe watu kwamba hii ni neema, yaani kwamba mazingira ni neema. Huku tunakotokea ukiambiwa kaja mtu wa mazingira, Lazima utashtuka, sema sijui nishafanya nini tena. Kwa sababu mtu wa mazingira alikuwa kazi yake kuja kuangalia wapi umeharibu, lakini sasa atakuja kukuonesha wapi utatengeneza, wapi utapata neema, kwa sababu tunaona kwamba miti imepungua sana, na hata hii athari tunaoipata hapa sababu yake moja kubwa ni kwa sababu ya kupungua kwa miti, kwa sababu kwa bahari zetu hizi miti ndiyo askari wa mwanzo wa kutulinda na athari ya haya majanga. Kwa hivyo kwa juhudi hizi tunazofanya ni waahidi kwamba tutashirikiana, lakini pia kuna fursa nyingine kubwa katika mpango huu, fursa ya kuweka vitalu ambavyo sisi tutakuja kununua miti ili kuipanda sehemu nyingine. Kwa hivyo hili ikifika wakati wake tutakuja tutawaambia, mkichangamkia bila shaka tutapata neema vile vile katika eneo hili. Kwa hiyo kwa jumla mimi niseme kwamba nashukuru kama nilivyotangulia kusema, nimekuja kuona, maana nimekuwa nikihadithiwa, lakini kuhadithiwa kusikia sio kuona. Wazungu wanasema seeing is believing, yaani kuona ndio kuamini, ukiona ni rahisi kuamini. Kwa hivyo na mimi nashukuru, alhamdulillah, nimepata hii fursa, nimekuja kuona, na niwaambie kwamba ni mdau mwenzenu katika hili. Mimi nimeona fursa ziliopo na inshallah tutashirikiana katika kuzitumia fursa hizi na yale ambayo ni ya changamoto kuyapatia ufumbuzi. Tutakuwa na mawasiliano ya karibu na viongozi wenu.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu